Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Yeah, it's another beautiful day kwenye maiki anadondoka Young Girl Ray, you can call me Ray Kavishe all the way from Limo Media. Ebana, weekend ndo kama imeshaanza hivyo, lakini kwa mashabiki wa muziki waliopo Dar es Salaam na hata nje ya Dar es Salaam kama vile haijawaendea poa baada ya tamasha kubwa sana Tanzania kusitishwa. Kwa kweli imekuwa ni pain sana kwa mashabiki wa muziki lakini pia wadau wa matamasha kama hayo. Ebana, nikusanue tu kama bado hujasubscribe channel ya Limo Media, make sure una subscribe kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe yaliyopo chini ya video hii, and then itakujia kengele. Make sure unaibonyeza pia kwa kuturn on your notification ili habari zetu tunapoziweka ziwe wa kwanza kukufikia. Ebana, tamasha la Tigo Fiesta Vibe kama lote msimu 2018 limesitishwa baada ya kinachodaiwa kuwa ni sababu zilizopo nje ya uwezo wao. Tangia jana tuliona kwamba kuna hizi taarifa zinasambaa katika mitandao ya kijamii, lakini tulikuwa hatujathibitishiwa ili na wahusika wenyewe baada ya halmashauri ya manispaa ya Kinondoni kusitisha kibali cha kufanya Fiesta pale viwanja vya Leaders Club. Lakini leo Novemba 24 CMG Clouds Media Group wenyewe wamekuja kuthibitisha hili kwa kutoa taarifa kwa umma. Kamati ya maandalizi Fiesta 2018 inatoa shukrani za dhati sana kwa Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kutupa pumzi na nguvu hata kufikia leo. Pia tunaishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wadau wote ambao wamejitoa kwa hali na mali kuweza kufanikisha shughuli zote za Tigo Fiesta tangu kuanza kwa msimu hadi sasa. Hata hivyo, kwa masikitiko makubwa tunatangaza kusitisha tukio la kilele cha msimu wa Tigo Fiesta 2018 lililopaswa kufanyika leo Novemba 24, 2018 katika viwanja vya Leaders Club Kinondoni, Dar es Salaam. Sababu zilizopelekea kusitishwa kwa tukio hili ziko nje ya uwezo wetu. Tunaomba radhi kwa madhara yoyote yatakayosababishwa na hili. Tunatambua fika kwamba wapenzi wa Tigo Fiesta Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam walishajiandaa vyema na tukio hili, na zaidi ya yote wapo ambao walishanunua tiketi. Kwa wale walionunua kupitia Tigo Pesa, fedha zao zitarejeshwa moja kwa moja kwenye simu zao kupitia mtandao walionunua. Walionunua kwenye vituo vya mauzo wafike kwenye vituo walivyonunulia tiketi wakiwa na tiketi zao kwa ajili ya kurudishiwa fedha. Mioyo yetu imejawa na shukrani. Sisi Clouds Media Group, Prime Time Promotion, Tigo Tanzania, TBL na Tatu Mzuka tutazidi kuwashukuru Watanzania wote kwa kutuchagua na ahadi yetu ni kuendelea kuwatumikia. Asante sana kamati ya Tigo Fiesta 2018. Ebana, kwa kweli hii imekuwa ni maumivu na pia watu wengi wamelipokea kwa masikitiko swala hili baada ya kuahirishwa kwa tamasha, ikiwa wameshagharamikia mambo mbalimbali ili kufanikisha. Ebana, unaweza kuniachia komenti yako kwamba na wewe umepokeaje swala hili zima la kuahirishwa kwa Tigo Fiesta 2018 Vibe kama lote. Pia usisahau kusubscribe, lakini pia kulike na kushare. Aliyekuletea mchongo huu bana anaitwa Rehema Kavishe, also known as Ray Kavishe, all the way from Limo Media. Ciao.